Leo tunakwenda kujifunza muujiza ambao unapatikana kwenye mmea wa mgomba. Leo tunakwenda kuzungumzia toto la ndizi ama tunda la ndizi. Tunda la ndizi ni tunda ambalo limeshawasaidia watu wengi sana kwenye mambo mengi sana, lakini nitakwenda kuzungumzia toto la ndizi kwenye kutatua changamoto mbili tu. Kwa wewe ambaye unanitembelea mara yako ya kwanza, angalia chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza, lakini pia kengele hiyo inakuja hapo, bonyeza. Unajua ni kwa nini itakusaidia wewe kujiunga na hii familia, lakini kupata vipindi kwa wakati. Nikiweka darasa lote ile unakuwa wa kwanza kupata kipindi ambacho kimewekwa. Nitakwenda kumgusa mwanaume, lakini nitakwenda kumgusa mwanaume na mwanamke ama kijana. Kwa upande wa nguvu za kiume, toto la ndizi linakwenda kukupa maajabu hapa, linakwenda kukupa miujiza mikubwa sana. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, chukua toto la ndizi pamoja na tangawizi pamoja na ndevu za mahindi, changanya hiyo juisi yake, kunywa asubuhi lakini na jioni kwa muda wa siku 14. Utakuja kutoa ushuhuda ni nini ambacho kimeendelea kwenye maisha yako. Tutakuja kuelezea kwenye upande wa bawasiri kwa wale wanaoteseka na bawasiri ya ndani ya nje. Kwa wewe ambaye unateseka na bawasiri ya aina yoyote ile, chukua toto la ndizi lichome, hakikisha unapata unga mweusi. Chekecha vizuri na uchanganye pamoja na asali. Kunywa vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni. Lakini pia chukua huo unga wake kidogo, changanya na mafuta ya samli ama mafuta ya ng'ombe, paka sehemu ya uvimbe. Tafadhali, kama umepata michubuko kwenye bawasiri yako ama kama unatoa damu ama huo uvimbe umeshaleta shida, tafadhali wahi hospitali, nenda hospitali uende ukatibiwe, kwa sababu tayari umeshapata majeraha. Lakini kama ndo bawasiri yako inaanza ama kama ilishakuanza muda lakini hauna michubuko yoyote, basi tumia hii tiba ambayo nimekueleza. Tumia siku 7 mpaka siku 14, angalia mwenyewe jinsi unavyoendelea, utaona maajabu makubwa sana. Nitarudi kwenye upande wa nguvu za kiume. Wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na ile tatizo, epuka kula vitu vya kisasa, kula vitu vya asili, lakini epuka mawazo. Na kitu kingine, jitahidi kujipa muda wa kupumzika, usifanye kazi kupitiliza, jali mwili wako. Lakini pia hata kama umeshaharibika kisaikolojia, unajiona sio mwanaume tena, anza kujiambia maneno mazuri, jipende, jijali ili kurudisha nguvu zako. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana na bawasiri, jitahidi kula lishe nzuri, maparachichi, mapapai, majani ya maboga yale huwa yanasaidia sana kulainisha choo. Lakini pia unaweza kutafuta mwani ukawa unatumia. Wote wawili ndio sema unaweza ukatafuta mwani, vyote vinapatikana kwenye maduka ya dawa za asili, unaanza kutumia ili usirudi katika hayo matatizo ama maradhi. Jitahidi sana kutumia asili. Kama tatizo lako unaona limekuwa sugu sana ama linakuletea changamoto sana, basi unaweza ukanitafuta kupitia namba zangu ambazo unaziona pale juu, nikakusaidia private. Nitafute tu WhatsApp, niandike shida yako, basi nitakujibu bila shida yoyote. Nawapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwa elimu.